Mao Mkami anaanza tena mipango upya. Himid Mao Mkami nahodha. Agrey Ambrose Moise ni Steve King Mpondo yule, anawekewa tena Steve King Mpondo, Joseph Maundi, Bruce Kangwa Amarus, mzee wa mitungi huyo. Haya, kazi kweli kweli, bado Bruce Kangwa anakata wakati Azam anatangulia mapema kabisa. Shaban Idi Chilunda, dakika ya 3 ya mchezo, anawafanya Azam watangulie. Uzembe uliofanywa na Hassan Hamisi Kasra Ramadhan kumwacha Bruce Kangwa Amarus aingie ndani ya kisanduku, kisha mabeki wasaidizi wakashindwa kufanya kazi. Unabadilisha ubao ule wa matokeo. Angalia namna ambavyo matumizi ya nguvu yalivyokuwepo, akaingia mpaka ndani ya kisanduku, mpira ukashindwa kuondolewa na Papy Kabamba Tshishimbi Mutuka Munene. Shabani Idi Chilunda akabadilisha ubao ule kufanya Azam 1 Yanga 0. Yondani anacheza na Endoro Vincent Chikupe. Dakika 30, sema theluthi ya kwanza imeondoka, bado dakika 60 za kucheza. Ibrahim Ajib Migomba anavusha, lakini anawahi. Haya, Chirwa! Makosa ya mlinda mlango Razak Abalora anawafanya Yanga warejee mchezoni. Mashabiki nao wanaonyesha furaha yao. Hili linakuwa goli la 42 sasa kwa Yanga. Mpira ulianza kama maskhara, akauvusha Ajib, mlinda mlango akafanya maskhara hivi, Chirwa akaona nyavu tu zimebakia, akausogeza ule mpira kwa mguu wake wa kushoto, tena naye kana kwamba ukose, lakini anafanya sasa mambo yanakuwa sawa kama sahani na kawa. Wanaanza Papy Kabamba Tshishimbi, wanaondoa vijana wa Azam. Salmini Hoza anaanguka mwenyewe. Chirwa, Papy Kabamba Tshishimbi, Gadiel Michael Mbaga. Goal! Gadiel Michael Mbaga anawanyamazisha mashabiki ambao zamani walikuwa wanamshabikia. Anakwenda na sujudu katika uwanja ambao ulimlea, leo hii anawaadhibu. Mkwaju ambao ulionekana kana kwamba hauna madhara aina yoyote
Anaomba samahani.
unakwenda wavuni, anainua mikono juu akiomba samani, lakini hiyo ni maelezo baada ya habari. Tayari Yanga anatangulia kwa goli la pili. Razak Abalora leo siku yake si nzuri, leo siku yake si nzuri hata kidogo. Aliachia fataki Gadiel Michael Mbaga, uwanja ambao anaundua vizuri. Alikwenda kuweka mkono mmoja juu kuomba msamaha, lakini akaenda pia akasujudu. Azam 1 Yanga 2. Gadiel Michael Mbaga shujaa, dakika 45 za awali. Hili ni goli la kwanza, namna ambayo lilitengenezwa. Mfungaji Chilunda, mwangalia alipokuwepo, iliingizwa ndani akiwa katika nafasi nzuri. Shishimbi akamalizia tu kumpasia vilivyo, mpira ukawekwa kimiani kufanya mambo kuwa 1-0. Makosa ya Razak Abalora yakampa faida Obrey Chola Chirwa, akasawazisha kuweka mambo sawa kama sahani na kawa.
Lakini wakati bado hawajapoa, mkwaju uliopigwa na Gadiel Michael Mbaga ukaenda na kutua katika wavu kufanya Yanga waongoze. Hilo ndilo goli la Gadiel Michael Mbaga.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.